Na mtazamaji, viongozi wa kidini kutoka madhehebu tofauti nchini, wabunge na maseneta walishiriki maandamano ya amani kupinga uamuzi wa mahakama kuhusu mahusiano ya mashoga na wasagaji. Wakizungumza baada ya maandamano hayo jijini Nairobi hadi bungeni, wabunge hao wamesema kuwa uamuzi wa mahakama hauambatani na mila na desturi ya Waafrika. Sasa wanataka uamuzi huo ubatilishwe.
Tusiletewe utamaduni na ustaarabu ambao hauendi vizuri na hauendi sambamba pamoja na dini zetu, pamoja na mila yetu na utamaduni wetu.
Tumekataa hiyo tabia, na kwa vyovyote vile, kwa nguvu zote zile tutatumia kulingana na sheria ili sheria ya LGBTQ ishuke na ikomee kabisa.
Na tunawaambia kwa sura zao, tunawajua kwa majina. Mumechafua dunia, hatutakubali mchafue Afrika.
Hii maneno ya ushoga kama Wakenya hatutaki. Wakenya tunalipa tax na tunaweza jisimamia. Hakuna haja ya pesa itoke uzunguni kuja kuharibu watoto wetu.
Hapa ni Afrika, hata wanyama wanajua kwamba mume si kwa mume, mume ni kwa mwanamke, because there must be productivity there. Kitu lazima itokee, kuwe na result, lakini vile wanataka hakuna result, hakuna maendeleo.